أشهد أنه بلغ رسالة وعد الأمانة ونصح الأمة ومحا الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبيا محمد خير ما جزى به نبيا عن أمة ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه لغور الميامين. أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah na kumswalia Nabii Muhammad, apewe unga hapa. Kuku apewe nini? Leo ni kulfi na skandari mpaka kieleweke. Leo hakuna lovely kujulikana leo. Yule mama na roho mbaya yule. Sema la ilaha illallah. Sasa leo nataka nizungumze kwa sababu ni mada nimeombwa toka nimefika hapa. Kumbe watu wana ile kanda yangu ya madhambi saba, ile ya Amina. Wangapi wamepata kuisikia? Mkono juu. Basi nimeandikiwa sana message, sherudia, sherudia, sherudia. Mwingine kanifuata kwenye gari, sherudia, mimi sijaamini kama ni wewe. Muelewe, shirki ni kutegemea au kuamini msaada kutoka kwa asiyekuwa Allah. Ndiyo nini? Shirki. Na hii dhambi leo watu wanaifanya kwa udogo, lakini eleweni ni dhambi kubwa, ikiwemo kupiga ramli, ikiwemo kutambikia, ikiwemo kwenda kupasua manazi makaburini. Ni dhambi mnaifanya au watu wanaifanya wakiwa wanacheka, lakini watu itawaliza mbele ya Allah yaumul qiyama. Ashirki billah, mwenye kumshirikisha Allah, kwa sababu Mungu ana wivu. Hata kama kuna Wakristo, nyinyi mnajua ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 21 mpaka 9 kule nasema Mungu anamwambia Musa, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyokutoa katika nyumba ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine isipokuwa mimi. Usijifanyie sanamu la kuchonga lililopo chini ardhini au juu mbinguni, kwa sababu mimi Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Dhambi hii inakatazwa kwenye Ukristo, dhambi hii imekatazwa zaidi kwenye Uislamu, shirki. Nafurahi sana kuwaona mnakuja kwenye dua. Mungu awalipe. Hii ndiyo njia pekee yake itakayowatenga na ushirikina. Kwa sababu leo unamkuta mtu anaumwa mashetani, anaenda kwa mganga ili atibiwe mashetani. Anafika kwa mganga, mganga naye kabla ya kumtibu, mganga naye anatibu kwa kutumia mashetani. Unakuta wenye mashetani hapo ni wangapi? Mgonjwa aliyeenda ana mashetani, mganga anayetegemea kutibu na yeye ana mashetani. Naomba mniambie hapa mganga ni nani na mgonjwa ni nani? Alafu washirikina akili zao zinakuwa kama zimefyatuka. Kuna mtu akizoea ushirikina sana, hata akilala ndani akisikia hata paka ya kawaida inapita, nimekuona. Mshirikina huwa anaishi anarogwa muda wowote. Hata ukimgusa hivi, unaniroga eh? Huu ni wezi, nakwambia nimetoka nyumbani nimeaga. Ni dhambi ambayo inaweza ikakufanya ukawakataa watu, ukawakataa ndugu zako. Kwani leo albino wanauawa kwa sababu gani? Si wanadanganywa na washirikina? Washirikina wanawadanganya watu wetu kwamba kateni mkono wa albino utapata mali. Akili za kipumbavu hizi. Albino ni mwanadamu aliyeumbwa na Allah, na wala Allah hajakosea. Vile ndivyo alivyokadiria kwamba huyu atakuwa ni albino, kama alivyokadiria kwetu kwamba wewe utakuwa mweusi, wewe utakuwa mweupe. Leo washirikina wanawadanganya watu kwenda kuwaua albino. Jambo hili tunapaswa kulikemea kwa nguvu zote, na kama tutafanikiwa kuacha ushirikina, hata ramli chonganishi zitakuwa hazipo. Leo wanauawa wazee, wanachomwa ndani. Mbeya huko juzi kuna mzee amechomwa ndani eti kwa sababu macho yake ni mekundu. Yaani mtu kamwona yule mzee akaona macho yake ni mekundu, kaenda kuambia yule mzee ndo mchawi, ameniwia mtoto, kaisambaza ile sumu. Maskini ya Mungu amemkuta mzee. Ukiona ile clip utalia. Watu 15 wenye nguvu wanamchoma mikuki 9 mzee mwenye umri wa miaka 73. Kawakosea nini huyu? Shirki. Ni dhambi mbaya. Unakuta mtu anaenda kwa mshirikina, anakuja, hodi, karibu.
Alafu yule mshirikina anakuwa mjanja kwanza. Hapa amekuwekea mkwala, huku kuna kibuyu, huku kuna kibuyu, alafu yale ashiki mkononi walivyo wajanja. Anakuambia weka hapo. Alafu pembeni kuna mtu sasa, huyu ndio mpambe. Unataka uongee na wazee kwanza yeye. Mshirikina anaanza. Ah. Ndo jina anakuja hivyo. Kama ni mwanamke mpaka utacheka, unaweza ukajiuliza huyu mganga naye anarembua. Mbona utamsikia ah. Inna lillahi. Anakaa tena anasema ah. Alafu wakiona amechelewa, wapiga ngoma wanaanza tikiri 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 tikiri. Unasikia mtu anaimba subi subi wa makata sharifu wa baharini kimbunga pasua njia majini waje haraka. Unasikia assalamu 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 alaikum. Mnaenda uongo kweli, uongo mtupu. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba binadamu na majini ili jambo lao, jambo ambalo limesababisha ni waumbe ni kwa ajili ya kumwabudu Allah tu. Leo jini eti sasa akishapanda hivyo, salamu alaikum, mimi naitwa Jini Jabar, mimi ni Jini Jabar. Basi mgonjwa unaona anatetemeka. Sasa wale wengine, karibu, njoni taratibu, njoni taratibu, njoni taratibu. Huyu amerogwa. Nguru mbili wabaya, nguru mbili wabaya. Sasa kama hujui nguru mbili utajua mwenyewe. Nguru mbili wabaya, wanaanza tena kusema nguru mbili wabaya, nguru mbili. Anakuwa mkali. Lengo anakutengeneza wewe upate kumuamini. Kwa sababu yeye mwenyewe kitendo cha kuwa na jini kama kweli ana shetani ni mgonjwa. Ndio maana Mtume Muhammad katika hadithi sahihi anasema man ata arafan au kahinan wasalahu an shay'an wasaddaqahu bima qala faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yeyote mwenye kwenda kwa mganga mshirikina au kuhani, maana uganga katika Uislamu sio haramu. Yaani kuwa mganga kuwasaidia watu kwa dawa ambazo zinaeleweka si za kishirikina, wala uganga si wa kishirikina, sio haramu. Haramu inakuja kwenye uganga ukiingiza ushirikina. Hawa wenzetu wanaoingiza ushirikina, kitendo cha kupandisha shetani na kuanza kukubashiria wewe fulani ni mchawi na kuanza kukupigia ramli, ule tayari ni ushirikina. Kazi ile ni ya Allah peke yake. Kama yeye mganga ni mkweli, atuambie atakufa siku gani, atuambie atakufa lini na atazikiwa wapi. Maana ndani ya Qur'ani Allah amesema mwanadamu hatojua atazikiwa wapi, wala mwanadamu hatojua atafia wapi. Kama kweli yeye anajua yatakayotokea kesho, maana ukiniambia usingekuja kesho ulikuwa unakufa. Mkoshika subhanallah. Wengine wakiambiwa umenile tawile tawile tawile, haya leta hela, anakwambia hela weka humo kwa wajukuu zetu. Wengine mnatumwa vifaa, unaambia sasa nilete vifaa gani? Anakwambia tafuta kuku aliyefiwa na mjomba wake. Sasa kuku aliyefiwa na mjomba, lengo ni nini? Ukimwambia sasa kuku aliyefiwa na mgonjwa nitampata wapi? Ukimkosa weka hela, sisi tutajua tutampata wapi. Wewe hauwezi kumpata kwa sababu umeingiwa na imani ya kishirikina. Utamwambia sawa, nitatoa shilingi ngapi? Unajua kuku aliyefiwa na mgonjwa ni ngumu kumpata, kwa hiyo inabidi nitumie kazi kubwa, itabidi uweke 300,000. Sawa, au mnatoa mtoi? Mpo mnatoa mtoi? Ambaye anajua alishaenda kwa mganga kupigiwa ramli mkono juu. Hatari. Hawa wote Islahi imewaleta pamoja. Semeni la ilaha illa Allah. Kwa dhambi ya kwanza ni shirki, mwenye kumshirikisha Allah. Wewe kama ni mshirikina, angalia Luqman, Allah anasema walaqad ataina Luqmana alhikmata an ishkuru lillah Waman yashkuru fa innama yashkuru linafsi. Allah anamzungumza Luqman. Kwa nini amemzungumza ndani ya Qur'an? Allah amemzungumza Luqmani. Luqmani hakuwa nabii, Luqmani hakuwa mtume, Luqmani hakuwa rasul. Luqmani alikuwa ni mtu wa kawaida. Tena alikuwa ni Mwafrika. Sikudanganyi mtu kwamba Luqmani alikuwa Mwarabu. La, Luqmani alikuwa ni Mwafrika mweusi aliyeishi zama za Nabii Daudi. Luqmanul Hakim, kwa nini Allah amemtaja ndani ya Qur'ani hali ya kuwa sio nabii? Kwa sababu yeye Luqmani, cha kwanza alikuwa alichowaambia watoto wake, alikuwa anawaita anawaambia, wanangu, wanangu, msimshirikishi Mwenyezi Mungu. Hakika dhambi ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni kubwa. Hebu niambie wewe, mara ya mwisho kukaa na watoto wako, kuwaambia watoto wako ukubwa wa Allah, japo kwa wiki mara moja, unaiita familia. Mimi nilikuwa namuona baba yangu, Mungu amrahamu. Baba yangu ilikuwa kila Ijumaa wakati tunakuwa anatuita, kwanza anatufunika shuka, alafu anafanya dua. Mwisho nilikuwa nasikia anapenda kusema maneno ya Kiswahili, ya Rabbi, hii ndiyo familia yangu, naomba uilinde na uwafanye mpaka mwisho wa uhai wao kuwa Waislamu. Takbir. Kila Ijumaa baba yangu alikuwa anafanya hivyo. Ikifika Ijumaa ile Alhamisi saa moja, si ndio inabadilika siku. Ile Alhamisi saa moja utaona mama analeta shuka, alikuwa anamwita mzee Hamisi, shuka hii, anatuita Ibrahimu, Mbaruku, nani njoni. Tunaka mama haingii kwa sababu sio familia yake. Sijui umeelewa? Mama ana familia yake, ana ukoo wake, sio ukoo wake. Kwa anatuita sisi watoto aliotuzaa. Namsikia anaomba dua, mwisho anasema ya Rabbi, hii ni familia yangu, ilinde familia yangu na hasadi, na uwafanye kuwa Waislamu mpaka mwisho wa uhai wao. Akimaliza hapo anaanza kutuambia ukubwa wa Allah. Alikuwa akipenda kusema Allah ni mkubwa, Allah ana nguvu. Dhambi anayochukia miongoni mwa dhambi zote ni kumfanyia ushirikina, kuamini kuna kitu kinaweza kutoa msaada tofauti na yeye. Ilitusaidia. Nataka kuwauliza nyie, ni nani katika wanawake anawaitaga watoto wake anawaambia, wanangu, acheni ushirikina, mwanangu Mungu ni mkubwa, wanangu Mungu ana... Ukiona amewaita jua kuna tukio. Mwanangu soma, mwanangu angalia mtoto wa mama Abdalla ana digrii hizo. Mama soma, mama, njaa itawaua. Kabla ya kutaka asome, unadhani hiyo elimu yake mwisho wake ni wapi? Yupo mama yangu mmoja akamsomesha mwanaye, kauza mashamba, kauza viwanja vyake viwili mpaka amepanga, akiamini mwanangu atanisaidia. Mwanaye kamaliza university, karudi nyumbani, kapata kazi. Siku ambayo anaenda kuripoti kazini, bahati mbaya yule mama alikuwa amezaa mtoto huyo huyo mmoja. Siku anakwenda kuripoti kazini, yule mtoto akafa ndani ya gari. Jambo la kwanza katika maisha yako wewe sio kupata pesa. Jambo la kwanza katika maisha yako wewe sio kuwa na maisha mazuri. Jambo la kwanza katika maisha yako ni kukidhi matakwa ya Allah kwa kuamini la ilaha illa Allah Muhammad. Hilo ndio la msingi katika maisha yako. Lakini kama utajidanganya kwamba wewe uhangaikie wanao bila kuwaambia wanao Allah ni nani, Allah ana uwezo wa namna gani, utapata hasara, kwa sababu wasipomjua Allah hawatakuheshimu, kwa sababu Allah ndio ameeleza heshima kutoka kwa watoto kwenda kwa wazazi. Watoto wako wasipomjua Allah hawatakuheshimu. Kwani ni wangapi katika watoto hapa Tabora hawawaheshimu mama zao? Wangapi katika watoto hawaheshimu mama zao? Wangapi wako hapa Tabora mjini wamewaacha wazazi wao vijijini na wala hawawapigii hata simu? Mtu anakaa miezi mitatu hampigii simu mama yake wala baba yake, kwa sababu makosa mliyofanya nyinyi wazazi. Lau mngewapa hofu ya Allah watoto wakajua Mungu ni nani, mpaka leo wangewatunza na kuwaheshimu. Wazazi ni ngao yako, udumu na kuwaenzi, usikasirike nao, ishi nao kwa mapenzi. Wamekulea kwa tabu, shahidi yao ni Allah. Ulikuwa kama bubu, hata kusema uwezi. Nasema uongo? Ulikuwa kama bubu wewe, uking'ang'ia anajua huyu anataka kujisaidia. Mimi sijui hata mnajuagaje kwa wanawake mna akili. Mtoto hawezi kusema, lakini nya nya, tumbo linamuuma mwanangu, hapo hapo ameshapata majibu. Una nafasi gani wewe ya kumdharau mzazi? Wewe ulikuwa kama bubu, ukilia anajua mwanangu anataka kukojoa. Alafu kibaya zaidi, mama ndiyo mzazi ambaye anahangaika na mtoto kuliko baba. Wewe ukitaka kujua mama na baba nani analea kwa kubembeleza, Ni mama. Natoa mfano, semeni inshallah. Mama mtoto anaweza akachukua jiwe akaenda kwa mama, labda mama pale anafua, anajifunza kusema, anafika, mama hili ni nini? Mama atamwambia mwanangu hilo ni jiwe, huku anatabasamu. Mtoto ataenda muda ule ule atarudi kuuliza swali lile lile, mama hili ni nini? Mama atamwambia mwanangu, nimekuambia hili ni jiwe baba. Umesikia babangu, wewe ndio baba yangu. Anamuongezea na maneno ya mahaba, wewe ndio baba yangu. Mtoto anaenda anarudi kuuliza swali lile lile, mama hili ni nini? Mama utamuona anaacha kufua, anakwenda anamchukua mtoto anamweka kwenye mapaja, kisha anachukua jiwe anamwambia mwanangu, hili ni jiwe, ukimpiga mtu ataumia. Vizuri tulitupe likae mbali, hata wewe litakumiza. Kaa hapa tufue wote mwanangu, chukua nguo hii na wewe fua. Mtoto anafua. Ngoja aende kwa baba. Baba ili nini? Jiwe. Baba ili wewe mtoto unanitafuta balaa wewe. Wewe mama njoo chukua mtoto wako nitapata kesi mimi. Basi hata usiku ni hivi, mtoto akiwa analia, baba anafika tu anaamka. Mama fulani, wewe na mtoto wako nendeni nje bwana. Au anasema wao mnanipigia kelele mimi. Na mama siku zote hawezi kulala kabla mtoto hajalala. Hata kama mtoto atalia vipi, mama hawezi kufumba jicho kabla mtoto wake hajalala. Huyo ndiyo mama. Sasa kama mama unataka mtoto akuheshimu, mwambie mtoto Mungu ni nani. Walau kwa kila wiki kuwa unakaa na mtoto wako. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Luqman. Kwa dhambi ya kwanza ni shirki. Mwenye kumshirikisha Allah ajue ana hasara kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tena Mwenyezi Mungu ametoa judgment kwamba shirki, mtu yeyote mwenye kufanya shirki atakuwa katika shimo la moto wa Jahannam, wanasema fi darkil asfali minan nar, chini kabisa, kwa sababu ya ushirikina. Ushirikina huko wa namna nyingi. Leo mnaona dhambi ya vishirikina inavyotugawa. Kuna watu wanawazini wazazi wao ili wapate mali, wanadanganywa. Mimi yupo mama mmoja simtaji jina, kule Kigoma, sehemu moja inaitwa Kirando ya Tongo. Acha Kirando ya Fipa, Kirando ya Tongo. Zamani wakati nafanya kazi ya maboti, maana mimi nimeendesha sana maboti. Yule jamaa yangu alikuwa maskini sana. Wakati tunakwenda kusubiri meli kutoka Zambia, sisi tupakie migebuka kwa ajili ya kupeleka Rumonge, tulikuwa tukipaki pale Kirando ya Tongwe. Maana mimi nimekaa Kibirizi pale kwa miaka 10 nikiwa dereva wa boti. Kwa hiyo tunakaa pale. Sasa yule jamaa tukipaki pale kwao, ananiambia hivi, mimi nifanye nini ili nipate hela? Namwambia ndugu yangu, acha tamaa. Acha tamaa itakupeleka pabaya. Ananiambia hapana bwana. Basi akasikia kuna waganga Kongo wanatoa dawa za kutafuta nini? Pesa. Jamaa yangu alikuwa anaitwa Hussein. Siku moja niko Goma mjini namuona amefika. Bana, naenda Kalemie, nasikia kuna mganga huyo anatoa, huyo mganga anatoa dawa unapata hela hapo hapo. Nikamwambia ndugu yangu wewe, hiyo ni shirki. Akanambia hapana bwana. Akaenda. Alipoenda amekaa wiki mbili akarudi. Aliporudi namuuliza vipi, ananiambia bwana ni makubwa, umesema kweli. Nilipofika kwa yule mganga, kwanza niliwekwa kwenye chumba ambacho chumba hicho ndani kuna makaburi hayo. Nikaambiwa nilale katikati ya makaburi mawili. Kwa kuwa mimi nilikuwa na shida, nikakaza roho, ule mtihani nikauweza. Baada ya kuamka asubuhi akaniambia tayari mizimu imekubali kukupa pesa. Sikiliza, nini? Mizimu. Ukiwa una njaa sana, njaa ukitoa tumboni ukileta kichwani, ndio utafikia tu ya kufanya mambo kama haya. Jamani mpo? Anasema asubuhi nikapewa kuku nimchinje, kwamba damu ikimwagika ndio wamenikubalia kupata mali. Mimi nilipotazama nikaona ni kuku, kumchinja kuku naweza kwa sababu tumehalalishiwa. Anasema niliposhika kisu, kila nikitaka kuchinja naiona sura ya mama yangu. Kila nikitaka kuchinja naiona sura ya mama yangu. Yule mganga akaniambia hiyo ni mara ya pili. Mara ya tatu ukisita utakufa wewe, kama huwezi acha. Nikamwambia mganga, siwezi kumuua mama yangu kwa sababu ya mali. Nilifikiri kuna masharti mengine. Akasema mimi naondoka narudi nyumbani. Ndio hivi nimekuja. Lakini mama yangu mimi ameshazeeka sana. Ana miaka 86. Nikamwambia hata kama muache afe kwa amri ya Allah, usimuue katika njia za kishirikina. Akasema sawa. Akaenda. Alipoenda akazungumza na mama yake, amekaa kule. Siku ambayo tunajiandaa kwenda, namuona huyu, namwambia unaenda wapi tena? Akasema naenda kule kule Kalemie. Unaenda kumuua mama? Akasema Ibrahim, ni siri ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu. Nimeongea na mama nilipofika, akaniambia umeenda kutafuta dawa ya hela, mbona umerudi? Nikamhadisia mama, akasema mwanangu, nenda kaue, nina miaka 86, kaue tu wajukuu zangu waishi kwa raha. Nilimnasihi sana.
Nilimpa nasaha kubwa sana, nikamtajia aya za Allah, nikamtajia dalili za manabii. Akanambia, Sheikh Ibrahim, nisamee, nitafanya toba. Akaenda akamuua mama yake. Akaja, alikuwa na hela miaka ya 98, 99, 2000. Siwezi kumtaja jina kwa sababu wengine wa Kigoma mtamjua, na sio vizuri kama Waislamu kuambia mtu mwenyewe alishakufa kumzungumza kwa ubaya. Natoa mfano. Alifika hatua ya kuwa na hizi taxi hizi, kwa sababu miaka 98 Kigoma mjini taxi zilikuwa zinalipa sana. Hizi taxi hizi alikuwa nazo taxi 36 mwaka 98. Alikuwa na maboti 4, maboti makubwa. Alikuwa na maduka 8, alikuwa na supply samaki kutoka Zambia kupeleka Rumonge, boti 5 anapakia samaki zake. Lakini mtihani aliyokuwa nao, kila ya Alhamisi lazima awepo Kirando, na pale alijenga, pale alipomzika mama yake, kaburi lilijengewa nyumba. Kwa hiyo kila Alhamisi lazima awepo Kirando, lakini lazima alale juu ya kaburi la marehemu mama yake. Lakini sharti la pili, haruhusiwi kulala kwenye godoro. Yaani hata iweje nyumba nzuri vipi, anatakiwa alale chini maisha yake yote. Angalieni ubaya wa shirki na kuleteeni mifano muone ubaya wa shirki. Kwa hiyo Mungu ameweka adhabu kubwa sana kwa mtu mwenye kufanya ushirikina. Hiyo ni dhambi ya kwanza ambayo itawaangamiza watu huu. Lakini dhambi hii imewaangamiza watu waliokuwepo kabla yetu. Waangalieni kaumu Ad, waangalieni kaumu Thamud, wamefanywa nini na Allah? Wamefanywa nini watu wa Thamud, watu wa Saleh? Kwa sababu ya ushirikina. Dhambi yao ya kwanza ambayo walipaswa wajifunze kutoka kwa watu wa Ad ilikuwa shirki. Kwa dhambi ya kwanza ikawa wanaifanya mpaka hatari, mpaka Saleh anawaambia budullaha ma lakum min ilahi ghairuhu huwa anshaakum min al-ardi wastamarakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi. Anawaambia muabuduni Mungu mmoja, acheni kuabudu masanamu. Mungu akawatajia sifa za Allah, wakamwambia Saleh, usituvurugi bwana. Wewe unatukataza tusiabudu Mungu ambaye ameabudiwa na babu zetu, ameabudiwa na shangazi zetu, unataka tumwabudu Mungu wako mmoja? Hatukubali sisi, hatufanyi hivyo unavyotaka. Mwisho wa siku wakamwambia kama unataka tukuamini, toa ngamia. Mtoe nani? Ngamia. Na nyinyi mnajua sifa ngamia. Ngamia ni mnyama ambaye sifa zake ni hatari, sitaki kumsema leo. Ndio maana ukakuta kwenye vituo vya dua kuna nyakati watu wanasema Allahumma minka ya Allahu ilaika Allah afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqa. Mungu anauliza afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Mmeona namna Mwenyezi Mungu alivyomuumba ngamia? Na kwa kuwa wale walikuwa ni Waarabu wanafuga ngamia, wale walikuwa ni Waarabu wanafuga ngamia, wakamwambia Saleh, kama wewe ni mtume wa Allah na unataka tuache kuabudu masanamu yetu, tumwabudu Mungu wako, sisi tunakupa mtihani. Ngoja tumtafute bingwa wa mtihani, lakini mtihani tunaotaka ni wa muujiza, lakini muujiza wenyewe usifanye unavyotaka wewe, sisi ndio tutakwambia ufanye. Ukifanya tunavyotaka sisi, tutaamini kwamba wewe ni mtume wa Allah. Saleh akawaambia sawa, mtafuteni huyo bingwa mtihani. Wakamtafuta mtu mmoja anaitwa Qidar ibn Salif. Sitaki kwenda sana huko. Qidar akanyosha mkono akamwambia, nuridu an yakhruja min hadha aljabal naqa, kama wewe ni nabii uambie ule mlima upasuke mara mbili na ngamia atoke. Yani kwenye mlima upasuke mara ngapi? Alafu ndani ya mlima atoke nani? Ngamia. Watu wakasema kweli, kwa sababu walijua Saleh hawezi. Kweli. Kabla nabii wa Mungu hajajibu, mwingine akasema hata mimi nina swali langu. Ehe, ngamia akishatoka tunataka awe na mimba ya miezi 9. Waangalie wa watu hao. Yaani huyo ngamia akitoka tunataka awe na mimba ya miezi 9. Mwingine akasema hapana, sio hivyo. Tunataka huyo ngamia akitoka, au huyo ngamia atakapotoka katika hilo jabali, tunataka akishatoka huyo ngamia awe ngamia mkubwa kuliko ngamia wetu wote wa hapa mjini. Mwingine akasema hapana, sio hivyo, tunataka huyo ngamia akitoka awe anakunywa maji ya visima vyetu mji mzima na vikausha kwa siku moja. Kila siku tunakunywa mji mzima. Swale akawaambia nimewakubalia, Lakini naombeni muda nisali raka mbili. Akajitenga pembeni Swalehe, akasali raka mbili, akaomba dua. Alipoomba dua, mbele ya macho yao hawakuamini walichokiona. Mlima ukapasuka mara mbili, watakhruju minha, na ndani ya mlima akatoka ngamia mkubwa kama walivyotaka wao. Tena ngamia yule ana mimba ya miezi 9 kama walivyotaka wao. Wakawa wanashangaa, wanakimbia kwenda kutaka kumshika. Swalehe akawaambia, subirini, mmemtaka ngamia bila nyinyi ndio mmemuomba na Allah amekuleteeni, na yeye ana masharti juu ya ngamia huyo. Sharti la kwanza la Allah anasema, huyu ngamia ni wa Allah na ni dalili kwenu, basi muacheni ale katika ardhi ya Allah anachokitaka. Wakati ngamia anakula majani huyu, msimgusi wala kumsumbua, hataingia kula majani katika shamba la mtu, kwa sababu ni ngamia wa Allah. Anakwenda kwa mwongozo wa nani? Kwa mumuache huyu ngamia aende anavyotaka, lakini msimguse kwa ubaya. Mungu anasema atakayemgusa huyu ngamia kwa ubaya adhabu yake itashuka. Jambo la pili, mmetaka huyu ngamia awe anakunywa maji kwa siku moja anakausha, nyinyi mtakunywa wapi? Kwa sababu hivi visima nyinyi ndio mnatumia. Na hapa mjini, mji wenyewe ulikuwa unaitwa Hijri, na hapa mjini kuna visima zaidi ya 160. Huyu ngamia akivikausha, nyinyi mtakunywa wapi? Roho zenu zimekuwa mbaya mpaka mmeshindwa kujihurumia. Lakini Allah ni mwingi wa kuwahurumia waja wake. Pamoja mnamkosea, Allah anawahurumia. Amesema mtapeana zamu na ngamia. Nyinyi mkichota maji leo, itabidi mchote na akiba ya maji ya kesho, kwa sababu kesho itakuwa zamu ya nani? Ya ngamia. Hakuna kuingiliana. Nyinyi mkichota leo, choteni na kesho, na zamu ya ngamia akinywa, atakunywa, atatosheka. Hakuna kuingiliana. Wakasema sawa. Wametaka wenyewe, wanaona sasa ibala tunachangia maji na mnyama. Na kuhusu kumkama maziwa, huyu ngamia atakuwa anakupeni maziwa kila siku, mtakunywa mpaka atakuwa yanabaki. Wakaingia mjini, wakaanza manunguniko. Jamani, ngamia jamani, ngamia, jamani, Swale we mtu mbaya, unatuletea tunachangia maji. Maana wengine walikuwa wakichota wanatumia kwa fujo, kesho yake waruhusiwi kwa sababu ni zamu ya nani? Mpaka siku moja huyu bwana Kidaru kaenda kutafuta pombe kwa mama muuza pombe. Yule mama muuza pombe akamwambia unataka nini? Akamwambia nataka pombe. Akamwambia Kidaru, nyinyi mmeleta balaa hapa mjini. Mimi jana nimesahau kuchota maji ya akiba. Sasa hiyo pombe nitapigia maji na yatoa wapi? Leo ni zamu ya ngamia na tumekatazwa tuwezi kuchota maji ya ngamia. Jamani, mimi ningepata mtu mwenye kumuua ngamia, ningempata huyu binti yangu amuoe bure. Alikuwa na binti mmoja mzuri sana. Na unajua wanaume kwa wanawake ni maradhi. Ukisikia shehe anasema mimi na wanawake mbali mbali, huyo mgonjwa au ana matatizo. Mwanamke ni kiumbe hatari. Hakuna shekhe wala ushekhe mbele ya nani? Mwanamke hatari, hasa mwanamke anayejua kubembeleza. Mwanamke anaweza ukawa hapo unafanya zako dhikri, la ilaha illa Allah Muhammadur, alafu akapita, alafu bahati mbaya apite awe yule mwanamke ambaye akikanyaga kushoto kuna tikisika kulia, anapita woko la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul, ghafla utabadilisha, utaanza astaghfirullah astaghfirullah, huku unaangalia lakini astaghfirullah astaghfirullah. Ndio mwanamke alivyo. Kwa sababu kama ingekuwa astaghfirullah kweli ungeangalia kule astaghfirullah, lakini utageuka astaghfirullah, astaghfirullah, sio amefikia wapi astaghfirullah. Huyo ndio mwanamke. Mwanamke ni kiumbe ambaye anaweza kumwangamiza mwanamume kwa sekunde. Waangalia hata wakigombana mke na mume ndani, utaona wanaanza misimamo, mwanaume anaanza msimamo, utaona hamna kusemeshana, tutaona. Ukikutana mwanamke jeuri, hamna tusisemeshane. Sasa wewe hapa Tabora kuna baridi usiku, ngoja baridi mkungute mwanamume vizuri usiku, utasikia anakohoa kwenye shuka. Sawa zungumzi, utasikia akiona tu kusema Mama Juma nimeshakusamehe, kakuomba msamaha saa ngapi? Mwanamke unaweza ukamfanyia makosa alafu akageuka makosa yakawa kwako, yeye ndio kakosea, lakini ukajikuta unaomba msamaha. Sikusudii kuchelewesha. Siku moja kuna mama mmoja alikuwa ameolewa na shekh. Sikusudii kuchekesha. Alikuwa ameolewa na nani? Na shekh. Huyu shekh ni imamu wa msikiti.
Mke wake wakilala usiku anamwambia mme wake usiku kila Jumanne, mme wangu naomba ruksa niende nikasali tahajjud sebuleni. Mme anasema alhamdulillah, Allah umenipa mke. Mke anakumbuka kusali usiku, alhamdulillah. Alafu anapoishi ni karibu na msikiti na wanafanya biashara ya kuuza maji, uwani wana kisima cha maji. Mke akifika pale sebuleni anachukua kiti, vile viti vya zamani tunavijua, anakiinamisha hivi, anachukua shuka anafunika vizuri au kanga vizuri. Ukienda vibaya unajua ni mtu amefanya nini. Alafu anafungua mlango wa barabarani, huyo huyo ndiyo mwanamke, lakini sio wote. Anaenda huko, ikifika saa 10 usiku anakuja. Sasa mme wakati mke wake anasali, akitoka akiangalia hivi anaona kuna mtu amefanya nini, anasema alhamdulillah, mke wangu anaomba dhiki zituondoke. Anarudi ndani kulala. Hasa ameenda anarudi. Wiki ya kwanza, mwezi, lakini mme akafika mahala akashtuka, huyu mke wangu sijawahi kumkuta yuko kwenye itidali, yeye nikienda namkuta amesujudu tu, hivi ni ibada gani? Bana, leo kama sala kuharibika iharibike tu, leo naenda kumtikisa. Mwanamke kaenda kama kawaida, alipofika pale akasukuma kiti kinalia, akasema subhana, kuangalia mlango au kufungwa, akasema yeah, babu jinga inama ufikiri wamemaliza. Na yeye akafunga mlango. Leo ataniambia alikuwa wa. Kama kawaida mwanamke kaja saa 10, huyo kokoro kokoro, peperu peperu, puka puka, kwa kwa. Kaja kasukuma mlango umefungwa, akasema nimegundulika. Akazunguka uwani. Mme wangu ni aibu hapa, tuko karibu na msikiti, watu wakiniona hivi nilivyotoka, sikutoka na kanga. Mme wangu tukae ndani tuzungumze, hata kama unitaki basi tuzungumze tu, asubuhi nionekane nimeondoka kwa magomvi mengine. Mme wangu ni stiri. Mme anasema mke wangu yuko sebuleni anasali tahajjud. Akamwambia mke sasa, anasema kuliko nipate hii aibu ambayo naona kesho inatokea na asubuhi inakaribia, ni bora nijiue ndani ya kisima. Mwanaume akasema jiue, lakini haitoki hapa, inatoka wapi? Jiue. Akasema sawa. Yule mwanamke akachukua jiwe, kaenda mpaka pale kisimani, kadumbukiza mle tu. Baba aliposikia akasema yalla, mtoto wa watu. Hakukumbuka kuvaa kikoi, akatoka na kipenzi cha umu kifua wazi. Mwanamke alipotupa ile jiwe akaja nyuma ya mlango akasimama hivi. Huyu amefungua mlango anatoka awai kuokoa, hakuangalia pembeni, akapitiliza. Alipotoka tu mwanamke akaingia akafunga. Ameenda ameangalia akasema ngoja nikachukue tochi. Anaingia ndani, mlango umefungwa, akajua huyu ni mke wangu. Akamwambia mke wangu, basi ameisha, nisamee, nisamee, nimevaa kipenzi, watu watanikuta hapa. Akamwambia mwanaume malaya wewe, subiri hapo hapo, Waislamu unaowasalisha wakija asubuhi uwaambie ulilala wapi. Huyo ndio mwanamke. Kwa hiyo Kidar alipotangaziwa mwanamke, lau mtamuua ngamia wa Swalehe, basi mimi nitafurahi, nitakupa mwanamke. Akasema subiri. Na Qur'an inasema wakana fil madinati tis'atu rahtu yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Katika mji ule kulikuwa vijana wako 9, walikuwa ni wabaya, wala walikuwa wajui kufanya uzuri, kuua wanaua, kubaka wanabaka. Kiongozi wao alikuwa ni huyu. Akasema naenda kuwaita vijana wenzangu, kesho huyu ngamia tunamuua. Na Allah aliwaambia msimuue. Basi wakamchukua ule ngamia wakamchinja. Nini kilitokea? Kwa sababu sio mada yake. Sema la ilaha illa. Tunaiacha kwa sababu sio mada yake. Mada ni shirki. Dhambi ya kwanza mwenye kumshirikisha nani? Allah. Dhambi ya pili, mchawi au uchawi. Uchawi ni dhambi mbaya. Wawangaji, kama mpo mnanisikia, hamna akili. Sema wawangaji hawana akili. Kuna watu hawasemi, kuna mtu anasema akili, anaogopa. Sema wawangaji ni wajinga, hawana akili. Mwangaji anaweza akaingia nyumba yoyote akaingia bila kuulizwa, wanasema uongo. Alafu alivyo na akili mbovu, anamuangia mtu aliyelala na njaa. Mtu amelala na njaa, hakuwa na unga, hakuwa na mboga, Ndo anaenda kumwangia, badala aende amwangie tajiri. Kwa sababu unaweza kwenda kwa tajiri ukaingia ndani ukachukua mihela, kesho ukajenga manyumba. Au nasema uongo? Lakini yeye alivyo na akili mbaya anakuja kwa mtu aliye na njaa ndo anaanza nyau nyau. Tena paka za Tabora hapa zinataja mpaka majina. Unasikia Abdallah, Abdallah. Wawangaji, uchawi. Hapa nazungumza wallahi kwa watu tuliokaa hapa, wachawi hawakosekani. Hawakosekani. Wewe wanga utakavyo na ukeshe ukiwanga, ruka hewani hewani, mashariki na kusini, azima zako chezea usiku wote mzima, tukaraishe wenzio tukose usingizi, lakini sasa lazima tusali alfajiri. Waislamu, ni nani ataiua kile asichokiumba? We wanga tu, lakini kuanga kwako hautatuzuia tusisali alfajiri. Hauoni ubaya? Natoa ofa, kama kuna mtu ni mchawi anataka kuacha uchawi, anione kando tumsaidie. Semeni inshallah. Maana wakati mwingine unaweza kuwa mchawi alafu unataka kutoka ukashindwa. Maana uchawi mwingine ni wa kurithi. Wengine mnarithishwa na wazazi wenu. Babu alikuwa mchawi akamrithisha mama yako, na mama yako akataka akurithishe wewe. Wengine wamehama manyumbani ya mama zao kwa sababu mama ametaka kumrithisha mtoto, mtoto amekataa. Tunatoa ofa. Yoyote mchawi ambaye anataka kuacha uchawi aje pembeni tumsaidie. Mwenyezi Mungu ametueleza kupitia Mtume Muhammad kwamba mtu anapotaka kuacha uchawi zipo aya zitasomwa na ule uchawi utabatulika na utaenda nyumbani kuishi huru. Na kuna wengine hawaonekani uchawi lakini tabia zao ni za kichawi. Kuna mtu mnaishi naye lakini tabia zake za kichawi. Dhambi ya pili, uchawi. Sitaki kuisema sana kwa sababu mnajua uchawi kazi yake. Kuna mtu ni mwanafunzi ajui uchawi kazi yake. Mtume Muhammad anasema mchawi ni muongo hata akisema ukweli. Alkahin kadhibun wa in sadaq. Mchawi ni muongo hata akisema ukweli ni muongo. Fikiria, unakuwa huaminiki, wewe unaonekana ni mchawi tu. Dhambi ya pili. Dhambi ya ngapi? Dhambi ya tatu, kuua nafsi isiyokuwa na haki ya kuuawa. Hapa nazungumzia kina dada mnaotoa ujauzito. Hapa Tabora mimba zinachomolewa kufuru ya Rahmani wallahi. Na wengine mnajiita Maisraeli wa duniani. Kuna mama watu wazima kazi yao, mimi kwa kutoa mimba ni hatari, nipe 40,000 tu naichomoa dakika. Subiri na wewe utachomolewa dakika. Alafu sijali wala nini. Wewe unajiita unachomoa, na wewe utachomolewa dakika. Unautoaje mimba? Kwa sababu wewe ulipoenda kukutana na mwanaume ulijua unapanda maharage utavuna mahindi. Nauliza, ulijua unapanda maharage utavuna mahindi? Mwenye kuua nafsi isiyokuwa na haki ya kuuawa. Kama umewahi kutoa mimba, fanya haraka kuleta al-istighfar kwa Allah. Fanya istighfar kwa wingi, huenda Allah atakusamehe. Jua mwenye kutoa mimba na mwenye kuua nafsi isiyokuwa na haki ya kuuawa. Kwa nini nafsi isiyokuwa na haki ya kuuawa? Zipo sheria katika nchi za Kiislamu. Tanzania sio nchi ya Kiislamu, wala sio nchi ya Kikristo, wala sio nchi ya kipagani. Nchi hii haina dini, ila watu wake ndio wana dini. Nchi hii haina nini? Ndio maana ina katiba yake. Haina, sio dini, sio nchi ya Kikristo, wala sio ya Kiislamu, wala sio ya kipagani. Hii ni nchi tu hivyo hivyo, iko hivyo hivyo, ila watu wake ndio wana dini. Sasa katika nchi za Kiislamu, sio Tanzania, za Kiislamu, anaporitadi mtu kutoka kwenye Uislamu anatakiwa kuuawa. Wao wakikuwa ni haki, lakini kuua nafsi kama ambayo yanaendelea kule Bangi, kama wanavyouawa ndugu zetu wa Palestini, dhulma wanayofanyiwa, Mwenyezi Mungu atawalipia. Kama wanavyouawa watu bodaboda njiani wanauawa, unaenda kumuua mtu kwa kumdhulumu mali zake. Hii ndiyo imekatazwa. Dhambi ya tatu. Dhambi ya nne, mwenye kumtesa mtoto yatima na mwenye kula mali za yatima. Nyinyi wote hapa, robo tatu ya wanawake mlioko hapa mnawalea mayatima. Au nakosea? Robo tatu mnawalea mayatima.
Lakini wewe nafsi yako inajua. Ukitaka ujue ubaya na ugumu wa maisha ya duniani, wazazi wako wakuache ukiwa mdogo. Kuna watu unacheka nao unadhani wanakupenda, lakini wanakupenda kwa sababu wanamuona mama yako. Hata kama mama yako ni mzee, wanamuogopa. Kuna mambo hawezi kufanyia. Lakini ngoja mama yako afariki, hao wanaokupenda ndio watakuwa wa kwanza kudhulumu haki ya mama yako. Nitakuleta katika historia japo itatuliza, lakini tustahimili. Jamaa yangu mmoja alikuwa na mke. Bahati mbaya wamekaa miaka 14 hawajazaa. Mwanaume anataka mfukuze mwanamke kwa sababu hazai. Alipotaka kumfukuza akamwambia, nakupa ofa ya mwaka mmoja, usipozaa nakufukuza. Na huyu mwanamke alikuwa ni mcha Mungu mno. Akawa anakuja kutuambia, mashehe, nifanyieni dua, nimetoka na mume wangu mbali, tulikuwa tunalala chini, leo tuna manyumba, leo tuna magari, kweli nafukuzwa, nampenda mume wangu. Nikamwambia sisi hatuna uwezo wa kusaidia kupa mtoto isipokuwa Allah, uwezo huo anao. Tukafanya fanya dua, mwaka ule ule Allah akamjalia akanasa ujauzito. Takbir. Aliponasa ujauzito, kwa sababu ni mtu ana hamu, alikuwa muda wote anashika tumbo lake, akikaa anasema, mwanangu tulia, baba yako. Mimba ile haikukawia, akafika mahala anatakiwa akajifungue. Siku anapata uchungu wa kwenda kujifungua, mume yuko kazini, inapigwa simu, mke wako amepatwa na machungu, akawaambia mpelekeni hospitali, tukutane hospitali, nampenda mke wangu. Hicho ndio kitu ambacho tulikisubiri kwa miaka 14. Na mwanamke alikuwa anasema, nina hamu ya kulea mtoto wa damu yangu, nimuone akilia, nimbembeleze, alale karibu yangu. Ndio yalikuwa maneno yake. Kuna wakati unaweza ukapanga kitu alafu ukakipata na usikitumii. Akapelekwa hospitali. Jamaa alipofika hospitali, daktari anamwambia mke wako yuko salama na yuko kwenye hatua za kujifungua, wewe rudi kazini. Akijifungua tutakuita kama utakuwa na kazi. Akasema basi ngoja nirudi, mtaniambia. Baada ya lisali moja anapigiwa simu, njoo hospitali haraka, kuna tatizo limetokea. Mwanaume anaendesha gari kama mwenda wazimu. Alipofika kwa daktari, anaona macho ya daktari yameroana. Daktari analia na wale ndugu analia. Anamwambia daktari, niambie kuna nini? Anamwambia ndugu yangu, pole pole, mke wako amejifungua salama, lakini katika kujifungua kwake, manake tulikuwa na watu wangapi? Wawili. Mmoja baada ya kujifungua mmoja tumempoteza. Anamwambia niambie nani amefariki? Akasema mtoto amesalimika, mke wako amefariki. Mke wako amefariki, hajamuona hata mtoto. Mke wako amefariki baada ya kujifungua akapata kifafa cha uzazi. Mke wako amefariki, hajambeba mtoto, wala mtoto hajanyonya ziwa lake. Mwanaume alilia sana, ni alilia mpaka anatetemeka, tukamchukua tukampeleka nyumbani. Baada ya mazishi akasema mimi sitaoa mwanamke mwingine mpaka mwanangu afikishe miaka 5. Nikimuona huyu mwanangu namkumbuka mke wangu. Nikimuona mwanangu namkumbuka mke wangu. Naogopa kuoa, wanawake watakuja kumtesa mwanangu. Lakini ataishije? Baada ya miaka 5 akalazimika kuoa. Akamuoa mwanamke, lakini akamwambia nimekuoa kweli nakupenda, lakini ukitaka nikupende zaidi mpende mwanangu. Huyu mwanangu ni sayansi ya mke wangu. Hizi mali zote unazoziona msababishaji ni mama yake na huyu. Ukitaka nikuchukie au nikuue, basi umtese mwanangu. Mwanamke akasema nitamlea. Kweli mwanamke akamlea, lakini ndani ya mwaka ule ule huyu mke wa pili akapata mimba. Baada ya muda akajifungua, wakawa ni watoto wawili. Ikapita miaka 4, huyu binti ambaye ni yatima akiwa na umri wa miaka 9, huyu wa kiume ambaye ni wa mke mdogo akawa na umri wa miaka 4. Watoto baba aliwatengenezea upendo, utafikiri ni baba mmoja mama mmoja. Wakawa mmoja hawezi kula mpaka mwingine ale. Huyu mkubwa wa miaka 9 anampenda mdogo wake, na mdogo wake wa miaka 4 mwenye mama anampenda dada yake. Mapenzi akawa mpaka baba akafikia hatua ya kumwamini huyu mwanamke kwamba ni kweli amemlea mwanangu, akawa tena hana wasiwasi naye. Hapa mwanamke akaingiliwa na uibilisi, kama ambao uibilisi wanao wanawake wanaolea mayatima. Akasema, mbona mume wangu anampenda huyu mtoto ambaye hana mama? Inaonekana mume wangu akifa ghafla huyu mtoto atachukua mali zote. Kwa nini amemwandikisha huyu mtoto? Hapana, lazima nimuue huyu mtoto. Nikimuua huyu mtoto ndiyo salama yangu.
Nikimuua kwa sumu watu watajua nitafungwa. Huyu nitamuua kwa mateso. Siku moja mvua ikiwa inanyesha, saa 3 usiku, mume akiwa amesafiri, lakini anarudi siku hiyo, yule mama akamchukua yule mtoto yatima akamuweka uani. Akamuweka uani. Watu, haya mambo ni hatari sana. Mimi nimewahi kuona mama mmoja anakula chakula na watoto yatima. Yaani na mmoja katika wale watu, yana watoto wanne wa kuzaa, watatu wa kuzaa, wanne ni yatima, wanakula chakula. Wakati yule yatima anakula chakula, mama anampapua tonge la ugali, anamwambia subiri wanangu washibe na wewe ndio utakula. Yule mtoto yatima alipogeuza sura kuniona, akakimbia nyuma ya nyumba, kumbe ndio kuna kaburi la marehemu mama yake. Mtoto wa miaka 7 anapiga magoti kwenye kaburi la mama yake, analia, anasema mama njoo unichukue, mama nateseka, mama. Tunamuuliza kuna nini? Anasema mama mdogo ananilea vibaya, ananitesa. Usiku nyumbani hapa kuna joto, ikifika wakati wa kulala mama ananipa box niwapepee watoto wake mpaka walale ndio mimi nilale. Huyu mama akasema nitamuua. Alichokifanya kilikuwa kitu kibaya. Siku hiyo alichokifanya, akamchukua huyu mtoto akamwambia utakaa nje saa 3 usiku, mvua inanyesha. Tena kwenye upenu wa nyumba mvua inanyesha. Akamwambia utakaa hapo. Akakaa, akafunga mlango, akaacha wazi mlango wa uani ili mume wake akija asipite uani, apitie barabarani. Mume alipokuja akaingia saa 5 usiku, mtoto ananyeshewa na mvua. Mtoto amekaa kwenye upenu wa nyumba, mtoto wa miaka 9. Ni kitu gani we mama anakula anakunyima? Akakaa kule, baba akaja akauliza vipi watoto? Akasema wamelala. Baba hakutaka kufuatilia. Na hii nawaambieni nyinyi wanaume, kama unamlea una mke alafu una mtoto ambaye amefiwa na mama yake, usiwi unakubali kwa kuambiwa, wakati mwingine fika uone. Baba kaambiwa mtoto amelala, kumbe mtoto hajalala, mtoto yuko nje. Baba akala chakula akaingia ndani kulala. Saa 5, saa 6 mtoto yuko nje peke yake. Saa 7 baba amelala. Ukiona unaota ndoto usiwi unapuuzia. Kuna ndoto ambazo zinakuja na ujumbe wenye kusikitisha. Angalia kilichotokea. Baba wakati amelala akaota ndoto, anamuota marehemu mke wake. Lakini marehemu mke wake amekuja kusimama na kisu mbele yake. Anamwambia mwanangu yuko wapi? Baba akashtuka. Aliposhtuka akamwamsha mke wake. Akamwambia mke wangu nimemuota marehemu mke wangu. Mke yule Ibilisi maluni akamkumbatia, akamwambia mume wangu huenda jana umemwaza sana, watoto wako salama, lala. Baba akarudi kulala. Imepita dakika 40, ndoto ikarudi. Mama anakuja anamwambia mwanangu yuko wapi? Baba akashtuka akamwambia mke wangu, mbona na mke wangu ananitokea sana kwenye usingizi? Akamwambia mume wangu, hivi mimi kweli naweza nikawa namtesa mtoto? Nimemlea miaka mingapi? Hivi mimi kweli? Hivi mimi kweli? Hivi mimi kweli? Baba yale maneno akalala tena. Saa 9 ndoto anaota mwanamume ya mwisho, anamwambia marehemu mke wake, anamwambia mume wangu, mume wangu, nimekuja mara mbili kukukumbusha mtoto wangu, mtoto wetu umekataa. Basi nimemuomba Mungu amchukue mwanangu amlete niliko. Lakini kwenye ndoto baba akakurupuka usingizi, haiwezekani ndoto ije mara tatu. Akaenda chumba cha watoto, subhanallah, hakumkuta mtoto wake. Tulimsahau nje jana. Mama baba akaparamia milango kufungua, labda atamuona. Anafungua mlango, wallahi anakutana na mtoto amelala, amekwisha kauka, amekufa muda mrefu. Amina Rabi, amina. Amina Rabi, amina, dua nitakabalia. Amina tena amina, dua ninawaombea. Uyatima ni hatari, uyatima ni msiba, uyatima ni mateso, uyatima mtihani. Jamani, mimi nateswa na mama yangu wa kambo. Mama wa kambo si mama, jamani ananitesa. Makofi ananipiga, njaa ananishindisha, na njaa ananilaza, maji Mwagia na tanga tanga na njia huku nikiombaomba Waislamu, kufiwa baba na mama, mateso mengi dunia. Mtume alimkuta yule mtoto yatima, sababu gani waliapa njiani huruma. Leo siku ya furaha kwa jamaa Islamu, nijibu kadiri unavolia uchungu unanipata. Yatima akamjibu, sina baba duniani. Yatima akamjibu, sina baba duniani, baba yangu alikufa kwenye vita ya Mtume. Leo sasa minateswa, ni nani wa kunilinda duniani? Kufiwa baba na mama, mateso mengi dunia. Mtume akamjibu, ewe mtoto yatima, sijui utakubali mimi niwe baba yako, Aisha awe mama yako, Fatuma awe dada yako. Kadiri unavolia uchungu unanipata. Yatima akamjibu, kwa nini nitakupinga? Kwa nini nitakupinga ewe Mtume wa Allah? Sina nguo ya kuvaa, sijui wapi nitakula. Kufiwa baba na mama, mateso mengi dunia. Akina mama wa leo wenye kutesa yatima, lawama mutazipata usiku kama mchana. Chakula cha mayatima, chakula chao mifupa, munawapea uwanjani na kisha kuwasimanga. Mtoto wako wa kweli halali unampea chumbani, na yatima asiseme matusi yanamfuata. Sikuua baba yako, sikuua mama yako, si uende makaburini utakuta mama yako. Na yatima analia kukumbuka mama yake. Angekuwa mama yangu duniani nisingekuwa nasimangwa. Mungu mvunja manyumba, miji ibaki visiwa. Shukuru unavotenda na wako atatendewa. Mtoto wa mke mwenzio mama, kazi yake kusimangwa. Unamweleza ya kwamba sikuwa mama yako, toka pale we mshenzi, sikuwa baba yako. Si uende makaburini utakuta baba yako. Yatima akisikia anaenda kwa babae, anamweleza babae, anamweleza babae. Sikia majibu ya baba mmilikiwa na mke. Toka pale we mshenzi, tabia mbaya ulifata marehemu mama yako. Haya ni maisha ambayo tunaishi, na wala hatulii kwa sababu tunalia tu, tunalia baada ya kukumbuka. Nitoe wito, mwanamke yoyote mwenye kumlea yatima kwenye nyumba yake, mtu yoyote mwenye kumlea yatima katika makazi yake, lau kama hataacha kumtesa yatima, wallahi ajiandae kuadhibiwa kabrini na ajiandae kuingia katika moto wa jahannam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie na awape furaha mayatima wote. Mayatima wamekosa furaha, jamii imewatenga. Leo mayatima wanatengewa mji. Mtume alikuwa anagawana na maswahaba mayatima. Akitokea yatima watu wanagawana. Leo mayatima wanawekwa pamoja kama wafungwa. Mayatima wanapangiwa muda wa kula, kwamba wiki hii nzima mtakula maharagi, siku ya kula nyama ni siku moja. Watoto wetu wanakula, watoto wetu wanavaa, watoto wetu hakuna wanachokikosa. Mayatima tumewatenga. Juu ya mayatima kuna mashtaka yanatusubiri kwa Allah.
Leo nakutana na mtu amebeba kilo moja ya nyama, unaenda wapi? Napeleka msaada kwenye kituo cha mayatima. Mayatima hawakuhitaji vituo, vituo ni kuwasimanga. Mayatima walihitaji waishi na sisi. Ni nani kula kituoni atambembeleza yatima? Mtoto anahitaji mapenzi. Wewe mtoto wako unamuhitaji, unambembeleza, unamkumbatia, unambusu. Kule yatima nani atambusu? Nani atambembeleza? Yatima tukitaka tuwalee, tugawane, tuishi nao manyumbani na tuwapende kuliko tunavyowapenda watoto wetu. Watoto wetu wanatuona sisi wazazi wao, mayatima hawaoni wazazi wao. Kama unadhani kufiwa na mzazi ni kitu kidogo, subiri siku moja utafiwa na mzazi. Kama wewe ni mtu mzima, mwanao utakufa, utamuacha. Kama unavyofanya ndivyo na yeye atakavyofanyiwa. Mwisho sema la ilaha illallah.